Kabla hatujaanza kufungua akaunti, changamoto tulizokuwa tunazipata, kwanza hali ya kiusalama wa ile pesa ilikuwa haupo. Mwingine utakuta pesa zake anaweza kupata milioni 20, hawezi kukaa nazo ndani, anapeleka porini, shambani, anachukua plastiki, anaziweka zile pesa, anachimba shimo, anazika. Ndipo pale inapokuja kufikia mahali pa kuona bwana anafanya kazi sana, kumbe anashindwa kurudi nyumbani kwa kuhofu kwamba pesa zangu zile zinaweza kufanyaje, zinaweza kuibiwa.
Mwanzo tulivyokuwa tunaenda, mkulima anauza korosho nyingi, anapata hela nyingi, alafu anatunza nyumbani, unashindwa kujikizi mahitaji yale vizuri, maana hela inavyokuwa nyingi unaitumia ndivyo sivyo.
Serikali ilitoa agizo la kwanza, sasa wakulima wote wawe na akaunti.
Sisi tuliona fursa hapa ya kuweza kushirikisha zaidi sekta ya kifedha na wakulima. Tukaona tutafute wadau wa kushirikiana nao ili kuwa na bidhaa zenye tija kwa wakulima.
FSDT wamefanya kazi kubwa ya kutuunganisha sisi pamoja na taasisi zingine ambazo zinafanya kazi za udhibiti wa Benki Kuu pamoja na hizo taasisi zingine.
Tulikaa pamoja tukajaribu kuzungumza na kuona namna gani bora tunaweza tukawalipa wakulima kutoka kwenye benki ama kutoka kwenye kampuni zile za simu za mkononi moja kwa moja.
Moja ya kitu ambacho tulikisimamia ni kuangalia kwa fedha yote ambayo iko chini ya milioni 3 inaweza ikapitia simu kwenye simu, lakini fedha ambayo inazidi hapo na wale wakulima wakubwa, mlolongo wa akaunti ya benki uweze kuendelea.
Mchakato wa kufungua akaunti haukuchukua muda mrefu. Tulifungua akaunti kwa shilingi 10,000. Kabla hujaenda kule kufungua akaunti, unamfuata mtendaji, anakupa karatasi, yani kitambulisho kile cha kuonyesha kama wewe kweli raia wa kijiji hicho, unaenda kufungua akaunti. Na kweli inawezekana mpaka kufikia kesho tayari wamesha kutumia meseji za kuonekana tayari wamesha kuunganisha.
Kwa ujumla mwitikio ni mzuri sana. Zaidi ya wakulima 300,000 wamefungua akaunti na wanazitumia akaunti zao. Kwa mfumo wa Tigo Korosho, zaidi ya wakulima 3,105 wamejiunga na huduma ya Tigo Korosho.
Faida niliyoipata, kwanza, usalama wa mimi mwenyewe. Ulipokuja mfumo wa kibenki, kila mtu anajua kwamba hata kama pale nimeona yule amepata milioni 10, hata leo ningemwendea nyumbani kwake siwezi kuipata ile milioni 10. Kwa hiyo tayari mimi nimeshakuwa salama. Na pili, kunipunguzia matumizi yasiyo na ulazima. Pesa yangu inapokaa benki, shida ndogo ndogo hazinilazimu mimi kwenda kuchukua pesa. Ninapoenda kuichukua natoka na ratiba maalum nyumbani kwangu kwamba na shida ya hiki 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 hiki, naorozesha. Kwa hiyo kule nikachukua shilingi ngapi na kufanya matumizi yangu.
Matokeo yanaridhisha kidogo, kwamba wakulima kutumia benki kupokea malipo umeongezeka sana. Hata imani juu ya taasisi za fedha inaongezeka, na tunafahamu kwamba ukishafungua hiyo akaunti benki, mkulima anaweza akaitumia kwa shughuli nyingine pia, sio kwa sababu tu ya kupokea zile pesa alizouza korosho. Kwa leo ameanza kwa kupokea pesa, lakini uhusiano alioanzisha ule unamfanya aweze kupata hata mikopo, kwa mfano ya pembejeo, wengine madawa, wengine vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi, pengine hata pesa tu ya kuajiri vibarua waweze kusaidia katika shamba la korosho kama ni kubwa zaidi ya uwezo wake.
Mafanikio ambayo tumeyapata kutokana na ushirikiano, kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa pamoja mkulima analipwa fedha zake, lakini vile vile tumeweza kujua takwimu ambazo zinatusaidia sasa kujua hata uzalishaji wa korosho. Kwa hiyo unaona namna gani zao hili limeweza kuboreka kutokana na mifumo na mashirikiano ambayo kutoka kwenye hizi taasisi.
Katika kipindi hiki cha utandawazi wa ushindani mkubwa wa soko duniani, ni budi tukaunganisha nguvu za wakulima ili waletee tija, na ndio kwa sababu tumeamua kuimarisha ushirika ili nguvu ya soko iende kwenye soko la zao lenyewe. Tulianza na korosho, tumeanza kuona mafanikio na wote ni mashahidi. Tumeenda kwenye tumbaku, tumeenda kwenye chai, tumekuja kwenye pamba, na tunataka mazao haya yanapouzwa kupitia ushirika, na lazima tujiridhishe kwamba biashara hiyo pia nayo inafanywa kwa mfumo wa ushirika na ikiwezekana kwa mnada. Tumesema peleka mazao yako kwenye chama cha msingi kilicho kwenye eneo lako. Siku hizi Watanzania wengi wanamiliki simu, huko huko mtu atakuwa anachukua hela huko huko. Lakini pia benki ziendelee kututafutia mfumo mzuri wa mkulima kupata fedha.
Kijijini huko huko bila kusafiri au kutembea na mafurushi ya fedha. Kupitia ushirika huu tunarahisisha pia hata utoaji wa huduma za afya kwa watu wetu. Kwa kuwa na ushirika sasa hivi ni rahisi hata mwananchi kupata huduma za afya huko huko kijijini.
Mojawapo ya eneo ambayo tumefanya pamoja ni eneo hilo la kuwaunganisha wakulima na bima ya afya. Kwenye utafiti uliopita wa Finscope, mojawapo wa jambo ambalo lilionekana kwa wale waliohojiwa walisema sehemu kubwa ya mapato yao yanaishia kwenye afya. Lakini pia kama kuna jambo ambalo wanadhani ni la muhimu kwao ni afya.
Ndipo wazo la kuja na ushirika afya lilipozaliwa na sasa tuko tayari kuileta sokoni.
Makofi mengi na vigelegele.
Sasa hivi tunaambiwa wana ushirika wako takriban milioni 2 kwenye vyama zaidi ya 10,000. Tumejipanga, tuko nchi nzima. Tutaenda, tutazunguka kila mahali alipo mwanaushirika, tumpate aingie. Lengo awe na uhakika anapofanya kilimo chake mwaka mzima aendelee kupata matibabu ya afya kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Katika kitu muhimu kuliko chote ambacho hii mradi huu unaangaza ni kumrahisishia yule mkulima Mtanzania aweze kushiriki katika mifumo ya kifedha kwa namna ambayo ni rahisi kwake.
Mfumo huu ni mfumo muhimu sana kumkomboa mkulima, hasa mkulima mdogo mdogo. Tunapaswa wadau wote tusaidie kuimarisha na kuutanua kwenye maeneo ambayo bado haujafika.